Tukishasema chama basi tunazungumza mambo ya siasa. Hali ya siasa kwenye wilaya yako, hasa kwa kundi ambalo unaliongoza la vijana.
Asante ndugu mtangazaji. Hali ya siasa kiujumla kama ambavyo tunafahamu, tulikuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27, lakini kabla ya uchaguzi kulikuwa kuna mchakato wa kufikia uchaguzi. Kulikuwa kuna masuala ya kampeni za vyama vyote, lakini kwa chama kimoja kimoja kulikuwa kuna kura za maoni na kadhalika. Kwa hivyo kwa ujumla wake wilaya ya Bahi tuliweza kupita salama katika kipindi hicho. Naweza kusema hali ya kisiasa ndani ya wilaya ya Bahi ni shwari kabisa, kwa sababu uchaguzi ulienda kwa amani. Tunafahamu kipindi cha chaguzi kunakuwa kuna vurugu, kunakuwa kashikashi zinakuwa nyingi sana. Kwa hivyo kwa wilaya ya Bahi hususan kundi la vijana ambao naliongoza mimi, tulienda vizuri kabisa, hali ya kisiasa ni shwari ndugu mtangazaji.
Wanasema mwaka huu kidogo kulikuwa na changamoto sana kwenye, sio kwenu tu kwa chama tawala, lakini pia hata kwa vyama vingine pia kwenye teuzi kule kulikuwa kama na shida shida hivi, na malalamiko yakawa mengi, na mpaka ikafikia wakati mwingine watu wengine wanasema tunajiweka kando hivyo, na hata kura zenyewe hizo nadhani ienda tofauti na ambavyo nyie mlikuwa mnatarajia, hasa mpate rundo hivi kutoka kwa wanachama wenu.
Asante ndugu mtangazaji. Kuweka bayana juu ya hilo, niseme tu kwa baadhi ya maeneo hususan Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bahi hatukuwa na malalamiko makubwa. Naweza kulisema hilo kwa upande ya kwamba kura za maoni zilifanyika, lakini pia Chama cha Mapinduzi kilisema ya kwamba atakayeongoza kwenye kura za maoni huyo ndiye anatakiwa kwenda kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa tarehe 27 wa vyama vyote. Kwa hivyo aliyepita, aliyeshinda kwenye kura za maoni ndiye aliyekuwa mwakilishi na ndiye aliyekuwa anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa maeneo mengine waweza kuta utofauti wa kura ulikuwa ni mdogo kwenye kura za maoni. Unaweza kuta wamezidiana kura chache, 5, 10, 20. Sasa upinzani ulikuwa ni mkubwa kwa maana hiyo ndani ya chama kwa wagombea hao. Kwa hivyo hiyo inapelekea wakati mwingine kundi jingine ambalo limeshindwa kwa kura chache kuwa na minong'ono, kuona ya kwamba kwao ni bora kuzidi mwingine. Lakini uhalisia ni kwamba aliyeshinda kura za maoni ndiye huyo aliyesimama kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya nafasi ya serikali ya kijiji, serikali za mitaa pamoja na vitongoji.
Okay. Sasa tuachane nayo ya chama, hebu tuje kwenye mambo ambayo hasa leo tunataka tuzungumze hapa, na leo ikiwa ni birthday ya Tanzania Bara. Ni birthday siku ambayo ni maalum sana. Siku ya kuzaliwa ni siku maalum sana. Nasema siku mbili zipo sana, ni kuzaliwa na kufa. Ukiondoa hiyo katikati ya ndoa ya nini, lakini mbili hizo ndizo muhimu sana. Leo ni miaka 63 toka Tanzania Bara tumepata uhuru. Iko misingi ambayo iliwekwa na waasisi wa taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, pamoja na viongozi wengine, viongozi ambao walishirikiana pamoja kupambana huku na kule kupata uhuru. Miaka hiyo imepita mpaka hivi sasa. Hali inaonekana ikoje katika taifa letu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza awali ya yote niseme heri ya miaka 63 ya uhuru wa taifa letu la Tanzania kwa Watanzania wote. Mtazamo wangu juu ya kuzaliwa kwa taifa la Tanganyika, mafanikio yamekuwa ni makubwa. Kwanza tuwashukuru waasisi wetu wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuweza kutupambania na kutupigania sisi Tanganyika kwa kipindi hicho kuwa taifa huru. Imekuwa chachu ya amani, imekuwa chachu ya taifa kuweza kujitegemea na serikali yake. Hii imetoa mwangaza kwa sababu tukiwa tunajitawala wenyewe tunaweza kuwa na uhuru wa kupata viongozi wanaotokana na sisi. Viongozi wanaotokana na sisi ndio hawa wawakilishi wa kwetu sisi wenyewe. Hiyo imetoa dira ya viongozi kutuongoza kulingana na mahitaji yetu. Kama ambavyo tunafahamu kutoka serikali ya kwanza mpaka serikali ya awamu ya sita leo hii, yapo mambo makubwa yamefanyika mengi, kuanzia upande wa mashule, kwa maana ya kusogeza huduma kwa jamii, mahospitali na mazahanati. Ukilinganisha nyakati za sasa, hata mtandao wa barabara huwezi linganisha na nyakati ule, wakati ule ambapo tulikuwa tumepata uhuru. Kwa hiyo achievement naweza kusema ni kubwa sana ndugu mtangazaji, na ikiwezekana tunaweza kuainisha moja baada ya nyingine. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa baada ya kuweza kupata uhuru sisi wenyewe.
Wanasema tumetoka kwenye ule wakati ambao tuliachiwa na hayati baba wa taifa Kama unakumbuka mwaka 1967 ilikuwa ni Azimio la Arusha ambapo sana walitaka ujamaa na kujitegemea, lakini kama vile ujamaa tumeuacha hivi sasa, tunaingia kwenye ubwenyenye. Vipi hilo?
Falsafa ya ujamaa bado inaishi. Nitatolea mfano Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza dola, kinaenzi falsafa ya ujamaa na imekuwa ikiendelea hivyo. Ujamaa ni kufanya kazi kwa mashirikiano. Sisi tumekuwa tunaenzi hiyo falsafa na tunaendelea kuishi nayo, ijapokuwa imekuwa inaathiriwa sana na utandawazi. Hili hatuwezi lipinga wala kulikataa. Utandawazi unapokuja unakuja na sera za kutaka kutegemeana, lakini uhalisia taifa letu bado linaendelea kuishi falsafa ya ujamaa na kujitegemea.
Na sasa kelele zimekuwa sana kwenye masuala ya uongozi, nafasi za uongozi, walionacho ndio wapatiwe, wale wasionacho pamoja na kwamba ni viongozi wazuri hawawezi kuonekana huko kwenye uongozi. Hili mnapambana nalo vipi wenyewe kama viongozi? Mfano tuzungumzie tu mfano kwenye chama, lakini kwenye uongozi wa juu tu kwa serikali, maana serikali iliyopo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, kwa serikali iliyopo.
Asante ndugu mtangazaji. Juu ya hilo tunafahamu ya kwamba chaguzi zote zinafanyika kwa demokrasia. Taifa letu ni la demokrasia. Kwa hivyo linapokuja swala la kusema kwamba mwenye nacho ndiye anapata mamlaka, binafsi siungi mkono kwa 100% kwa sababu mchakato wa kupatikana kiongozi unapatikana kupitia uchaguzi ambao unakuwa umesimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hivyo kunakuwa kuna utaratibu wa kura ambao unakuwa ni wa wazi. Sasa wakati wa mchakato wa uchaguzi, kila mgombea anakuwa na mbinu zake binafsi, hilo hatuwezi kataa. Lakini wakati wa uchaguzi tunapinga vikali masuala ya rushwa. Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata serikali kiujumla inapiga vikali sana, na TAKUKURU, taasisi ambayo inasimamia kupinga masuala ya rushwa, imekuwa macho sana kipindi cha uchaguzi. Hivyo niseme tu ya kwamba pamoja na makelele ambayo umeyabainisha hapa, ila kiujumla rushwa inapigwa vita vikali sana kipindi cha uchaguzi. Inapokuwa inatokea sasa, hayo mambo hatuwezi kuyapinga. Kwa namna fulani yanaweza yakawa yanatokea, lakini kiuhalisia yanasimamiwa vizuri, uchaguzi unasimamiwa vizuri kuondoa kabisa habari ya rushwa ili mtu aweze kushinda dola. Lakini pia mitambo ya kisasa kwenye hizi hospitali zetu kubwa, ikiwepo Muhimbili hapa Dodoma, tuna Benjamin Mkapa, tumekuwa tunapewa taarifa kuna vifaa vya kisasa sana vinaingia. Na mawasiliano na daktari mmoja pale juzi nilikuwa naongea naye, aliniambia wamepokea vifaa bora vya kisasa vya scanning. Sio mtaalamu sana wa masuala ya afya, lakini hizi ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbali na hiyo, upande wa maendeleo kiujumla, falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kutaka kuona tunapata taifa ambalo limeendelea kwa kiwango kikubwa, imetekelezwa kwa asilimia kubwa, maendeleo makubwa tunayaona katika taifa letu. Tunalo bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, limekuja kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa. Sote mashahidi, kipindi cha nyuma hapo kulikuwa kuna makelele sana ya masuala ya umeme, lakini lile bwawa limekuja kuboresha na kuongeza megawatts za kutosha sana ambazo zinatoshea kwenye taifa letu, lakini pia lina hata ziada ya megawatts kwenda kwa nchi za majirani. Majirani na amani wanafanya ibada, silaha zipo mkononi. Ndugu mtangazaji, kwa nini nimeweka hicho kionjo? Kina maana kubwa sana. Kina maana kubwa sana, kinatoa tafsiri halisi ya sisi Watanzania kujivunia miaka 63 ya uhuru wetu tukiwa na amani. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa Watanzania upo hapo. Ipo haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo ndani ya taifa letu ambalo lina amani na uhuru. Kwa hivyo ipo haja ya kuendelea kuenzi uhuru huu, kuenzi amani hii, kuenzi muungano wetu, ili Tuweze kuishi kwa namna kama ambavyo tunaishi. Si kawaida kuona hivi kwa baadhi ya mataifa mengine. Lakini kwa kumalizia tu message kwa vijana sasa. Wazee wetu walipambana katika mapambano ya kuweza kuhakikisha tunakombolewa kwenye upande wa kiuchumi, I mean kwenye upande wa siasa na kuwa huru kama taifa. Sasa hivi jukumu tulilonalo sisi vijana ni kuhakikisha ya kwamba tunapambana kuhakikisha ya kwamba tunapata revolution ya kiuchumi. Naweza kusema hivyo kwa maana ya kwamba ya mapinduzi ya kiuchumi, hiyo ndio ilikuwa maana yangu sahihi.
Mapinduzi kwa maana
Kwa hivyo jukumu tulilonalo sisi vijana sasa hivi ni kufanya mapinduzi upande wa uchumi tu. Tuwe wawajibikaji wa kweli, kwa sababu uzalendo wa sasa hivi sio kubeba mtutu kama zamani, kupambania kupata uhuru, kumnyang'anya msultani pale Zanzibari, ilikuwa ni nguvu na mabavu. Ndo kijana alikuwa anaonekana mzalendo. Lakini sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kazi tulionayo sisi ni kuhakikisha uzalendo wetu tunawajibika katika nafasi zetu ili tuweze kuongeza pato la kwetu binafsi na pato la taifa kiujumla.